Sita mstari wa
Amen. Matendo ya Mitume sura ya 6 anzia mstari wa 4.
Mstari wa 4. Na neno linasema, na sisi tutadumu katika kuomba
Yes. Na sisi tutadumu katika kuomba
na kulihudumia lile neno.
Na kulihudumia lile neno. Rudia tena.
Na sisi tutadumu katika kuomba
Na sisi tutadumu katika kuomba
na kulihudumia lile neno.
Na kulihudumia lile neno. Nisikize mtu wa Mungu. Kwenye mambo ya Mungu. Hey. Hii ndo nakuacha nayo. Kama kuna kitu tumekiongea hapo hujakinote, haujabeba kwamba katika day 3 nimechukua hiki. Then take this one. Take this one. Hallelujah.
Amen.
Katika mambo ya Mungu kuna kitu kinaitwa kudumu. Biblia inasema wazi, Yesu Kristo anasema nimewaweka mkazae matunda na matunda yenu yakapate nini? Kukaa.
Yes.
They may stay. Neno kukaa pale, kudumu ni kudumu. Kanuni ya Mungu iko katika kudumu. Biblia inasema dumuni katika kweli.
Yes.
Kuna watu wengi wanaijua kweli ila wameitembelea, wanatoka. Hadumu katika ile kweli. Anajua Mungu ni mponyaji, lakini anaitembelea kweli. Siku akiumwa kichwa akasema kwa jina la Yesu, akaona bado inaendelea, anaondoka kwenye ile kweli kwamba Mungu sio mponyaji. Kwa hiyo hajadumu kwenye kweli. Kudumu kwenye kweli maana yake haijalishi nini kinatokea kwenye maisha yako. Unadumu, you stay permanently strong in the truth, Unwavering.
Amen.
Ndio kanuni ya Mungu iko hapo. Hiyo ndio tabia aliyokuwa nayo hata Yakobo. Napenda kuonyesha kitu fulani kidogo. Kwa hiyo nataka uelewe kitu kimoja kwamba kwenye mambo ya Mungu anasema tutadumu katika kuomba. Ndio maana Yesu Kristo akasema ombeni bila kukoma.
Yes.
Sio kama unanielewa? Anataka uendelee. Ukifanya unaacha, unafanya unaacha. You are praying more lakini hujadumu. Kuna kitu unamiss.